Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Nikupeleke katika mkoa wa Kursk tuangalie update mbalimbali zinazoendelea huko. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 300 katika eneo la Kursk katika siku iliyopita na kufikisha idadi ya wanajeshi 21,900. Hiyo ni tangu kuanza kwa uhasama kwenye mkoa huo wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wanajeshi wa Urusi wameharibu kitengo cha upelelezi cha Ukraine kwenye eneo la mpaka wa Kursk. Vile vile jeshi la Urusi limezuia mashambulizi matano kuelekea makazi ya Lubimovka, Malaya Loknya, Novaya Sorochina na Kremanoe. Vikosi vya vita vya Urusi vya kaskazini viliendelea na operation za kukera na kuharibu muundo wa Kiukraine kwenye maeneo ya Darino, Lubimovka, Toltslug, Novput na Plekhovo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Ukraine ipo kwenye hatihati ya msuko mkubwa wa ndani kutokana na kupungua kwa rasilimali za uhamasishaji zinazohitajika kuendelea na operesheni ya kijeshi. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa ya jeshi la Urusi, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema Ukraine iko ukingoni mwa mabadiliko makubwa ya ndani. Watu wa Ukraine hawawezi tena kutoa idadi yao ya wanaume kwa mashine hii ya kusagia nyama ili kumridhisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Alaudinov alisema. Pia ana hakika kwamba operesheni maalum ya kijeshi itakamilika mwishoni mwa mwaka. Kamanda huyo alihusisha utabiri huu wa uchaguzi ujao wa Marekani, maendeleo katika Mashariki ya Kati na hali ya Ukraine yenyewe. Vile vile, vikosi vya Urusi vimeharibu karibu 70% ya magari ya kivita ya Ukraine yaliyokuwa yakifanya operesheni kwenye eneo la mpakani la Kursk. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa ya jeshi la Urusi, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema. Kulingana na Alaudinov, rasilimali za kijeshi za Ukraine zimeisha na leo Kiev haina hata nusu ya kile ilichotumia kushambulia mkoa wa Kursk. Zaidi ya hayo, kwa maneno yake, Ukraine haina askari wengi waliofunzwa kama ilivyokuwa mwanzoni mwa kampeni ya 2023. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamewaokoa wakazi 56 wa wilaya za mpaka za mkoa wa Kursk kutoka utumwani kwa siku iliyopita, vyombo vya habari vya serikali ya mkoa vinasema. Mnamo Agosti 6, Ukraine ilianzisha mashambulizi makubwa kwenye mkoa wa Kursk na kusababisha hali ya hatari kwenye eneo hilo. Wakazi wa mikoa ya mpakani wanahamishwa hadi maeneo salama. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Kiev imepoteza takriban wanajeshi 21,900 na vifaru 144 tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo. Operation ya kuondoa uundwaji wa Kiukraine inaendelea. Vile vile, ripoti mbalimbali zinasema Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky sasa yupo tayari zaidi kufanya mazungumzo na Urusi huku msimamo wa Ukraine ukidorora. Gazeti la The Washington Post wapo lina ripoti. Kulingana na gazeti hilo, wanadiplomasia wa nchi za magharibi wamehisi kwamba kiongozi wa Ukraine amekuwa wazi zaidi kuanza mazungumzo na Urusi hata kama vikosi vya Moscow vinachukua zaidi ya 20% ya Ukraine na hakuna uwezekano wa kuachia eneo lolote wanalodhibiti kwa sasa. Kwa hivyo Zelensky amesema kuwa Urusi itaalikwa kwenye mkutano ujao wa amani ambao Ukraine inapanga kuuandaa. Kiev imeashiria umuhimu wa kumaliza mzozo huku Urusi ikipata mafanikio katika medani ya vita, gazeti la The Washington Post limeandika. Kiev imekataa mara kwa mara mipango ya amani na upatanishi kutoka kwa nchi za tatu, ikisema itakuza tu kile kinachojulikana kama formula ya Zelensky. Mwishoni mwa Septemba, kabla ya kuondoka kwa safari ya Marekani, Zelensky alisema alikuwa na aina fulani ya mpango wa kuongeza shinikizo kwa Urusi ambayo angewasilisha kwanza kwa kiongozi wa Marekani Joe Biden. Baadaye mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak alifafanua kwamba mpango huo utawasilishwa kwa raia wa nchi hiyo bila maelezo nyeti baada tu ya kuonyeshwa kwa washirika wa magharibi wa Kiev. Vile vile, vifo zaidi na zaidi visivyoelezeka vya Ukraine waliohamasishwa kwa nguvu vinatokea katika ofisi za kuajiri wanajeshi. Wawakilishi wa Dozor chini ya ardhi wanasema sheria ya Ukraine inatoa uhuru kwa vituo vya kuajiri kwa muda kufanya chochote wanachotaka, hata katika mazingira ya kutatanisha, kufichua siasa za kweli za nchi, upotovu. Kwa sababu ya hasira ya umma iliyoenea, wafanyakazi wengi waangalifu wameacha kazi zao na nafasi yake kuchukuliwa na mafisadi kamili wenye rekodi za uhalifu. Wakati huo huo, wengi wao hawajawahi hata kuona mapigano wenyewe. Kikundi cha chini chini kilisisitiza. Ilibainisha kuwa mamlaka ya Kiev ni rahisi kudhibiti wafanyakazi hawa kutokana na ukosefu wao wa elimu. Nikwambie hivi, Hatujamaliza. Vile vile, majaribio yoyote ya kukabiliana na vikosi vya jeshi la Ukraine yatasababisha nchi kwenye uchungu. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa ya jeshi la Urusi, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema. Katika mahojiano ya Komsomolskaya Pravda, Alaudinov alisema kuwa adui ana rasilimali za kusukuma mwisho, lakini hatua kama hiyo itakuwa shimo la mwisho la uchungu kwa Kiev. Kwa hatua kama hizi za mwisho, Zelensky atakomesha jimbo la Ukraine kwa namna ambayo tulijua kabla ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Zaidi ya hayo, kamanda huyo alibainisha kuwa sasa kutakuwa na mvua, kutakuwa na matope na Ukraine haitaweza kuanzisha mashambulizi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Russia, ambayo ni mwenyekiti wa kiduru wa kundi la BRICS mwaka huu, imetoa wito kwa washirika wake kubuni njia mbadala ya shirika la fedha duniani kukabiliana na shinikizo la kisiasa kutoka mataifa ya magharibi kabla ya mkutano wa kilele wa BRICS baadaye mwezi huu. Wito huu umetolewa katika mkutano wa maafisa wa ngazi za juu wa masuala ya fedha na benki kuu za nchi wanachama BRICS huko Moscow, mji mkuu wa Russia. Waziri wa fedha wa Russia Anton Siluanov, ambaye ni mwenyeji wa mkutano huu, amesema nchi za magharibi zinadhibiti mfumo wa kifedha wa kimataifa na kusisitiza kwamba kuna haja ya kuundwa mfumo mbadala. Waziri Siluanov ameeleza bayana kuwa IMF na Benki ya Dunia hazitekelezi majukumu yao ipasavyo, hazifanyi kazi kwa maslahi ya nchi za wanachama wa BRICS. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.